Tunaendelea kuweka jicho letu, lakini hapa ni Siaya.
Siaya, Duncan Khaemba amekuwa mwanahabari wetu kutoka Siaya.
Aha. Naam.
Duncan, wewe ni mwanahistoria, tupe historia ya Siaya.
Basi nitakueleza kwamba historia inataka kuandikishwa tena hapa Siaya, manake kigogo wa siasa, dalili, ishara zote zinaelekeza mshale kwamba kigogo wa siasa James Orengo, ambaye jina lake la kimajazi hapa anajulikana kama Nyatieng. Nyatieng. Naeleza kwamba Nyatieng ni nyundo, na unajua kazi ya nyundo. Kwa hivyo dalili ni kwamba James Orengo anaelekea, si kwamba anaelekea, ni dakika tu za kuhesabu aweze kuvikwa taji kama gavana mpya wa Siaya, manake ameweza kuibuka mshindi. Takwimu ambazo tuko nazo ni kwamba James Orengo sasa ndio mshindi. Kwa hivyo baada ya kuingia katika siasa za motomoto, ukipenda active politics, mwaka 1980 alipochaguliwa kwa mara ya kwanza, baada tu miaka michache baada ya kutoka chuo kikuu cha Nairobi, Orengo sasa anaelekea kilele chake katika siasa za Kenya anapo baada ya kutoa ushindi wa kiti cha ugavana hapa Siaya. Kumbuka kwamba Orengo ameweza kuwa mbunge, ameweza kuwa waziri, ameweza kuwa seneta, sasa ndio yule anakuwa gavana. Kwa hivyo kwa kuwa tusiandike na mate ilhali wino upo, itabidi niweze kuwapakulia yaliyojiri kufikia sasa. Kiti cha ugavana, habari ni kwamba James Orengo ameibuka mshindi kwa kura 220,349 akifuatwa kwa karibu na mpinzani wake mkuu Nicholas Gumbo wa chama cha UDM kwa kura 147,558. Katika kiti cha useneta vile vile kigogo Dr. Oburu Oginga wa ODM ameweza kuibuka kwa kura 285,595 akifuatwa kwa karibu na Julius Okinda kwa 33,000. Na kisha kiti cha mwakilishi wa kike Dr. Christine Ombaka wa ODM ameweza kuibuka mshindi kwa kura 2007,748 akifuatwa na mwanahabari Sela Aimba ambaye amejizolea kura 145,506. Historia nyingine ni kwamba Dr. Oburu Oginga ambaye kwa mara ya kwanza aliweza kuchaguliwa kama diwani kama diwani ilikuwa mwaka 1974. Sitauliza Frida na Lofty mlikuwa wapi enzi hizo, lakini baada ya kuanza kwa kuchaguliwa kiti cha udiwani mwaka 1974, 1974, vile vile sasa anahitimisha kwa kuwa seneta wa Siaya. Kumbuka kwamba Oburu Oginga ndiye amekuwa mgombeaji mkongwe zaidi nchini kwa miaka 79 akiwania kiti cha useneta. Kwa hivyo kati ya wagombeaji wote Oburu Oginga ndiye mgombeaji mkongwe zaidi, akifuatwa bila shaka na kakake Raila Odinga ambaye inasemekana ana miaka 77. Hawa wawili ndio vigogo, lakini kwa mengi zaidi ni kwamba mambo yameshatayarishwa hapa. Afisa anayesimamia uchaguzi katika kaunti ya Siaya Catherine Belinda yuko tayari pale, na kwa kuwa washindi ndio bwana mkubwa ama bwana wakubwa, ni wao ambao wameweza kukawia, manake maejenti wako hapa wanasubiri tu washindi waweze kufika katika kituo hiki, kisha jamvi liweze kukunjwa hapa Siaya. Kwa hivyo ng'ombe ameshaliwa, mkia umesalia, na mkia mwenyewe meza ishaandaliwa. Tunatarajia watakapofika hapa waweze kutawazwa rasmi, japo sijui kama kulingana na nyadhifa hizi ni mkia ambao umesalia au ni kichwa cha ng'ombe ambacho kimesalia. Hayo ndio yaliyoko kwa sasa, manake najua katika dakika za kuhesabu mtaweza kurejea kwetu tutakapokuwa tunaangazia mbashara watakapokuwa wanakabidhiwa matokeo na kutangazwa washindi rasmi. Lofty na Frida, usukani ni kwenu.
Naam.
Asante sana huyo mwanahistoria wetu Duncan Khaemba, na amegusia pale Lofty kama ulivyosikia. Na maisha ya James Orengo labda tunaweza sema ni ngazi ya mwanasiasa kwa sababu alianzia chini na hivi sasa kwa muda usio mrefu atakuwa anapokezwa ugavana.
Kweli.
Lakini ameuliza swali, ni kichwa kilichosalia ama ni mkia? Unajua wewe ni babu.
Kiwe kichwa uwe mkia. La kushangaza ni kwamba mkia umesalia, umeandaliwa meza tano na wapiga kura walipanga foleni kwenye jua kali na mvua. Hilo utalitafakari, maana pia wewe ni babu hapo ulipo. Asante sana Khaemba kwa taarifa kuntu kabisa. Nafikiri kuondoka pale katika hali ya ngoja ngoja, tuelekee moja kwa moja hadi katika kaunti ya Nakuru.
Kaunti ya Nakuru watu wanataka kusikia sana.